Mambo vipi mtazamaji wa ZBTV, nikiripoti kutoka hapa Tanzania, soko kuu maarufu kama Kariakoo. E bwana, zikipita takribani wiki 2 na siku kadhaa mara baada ya kupatikana kwa ajali ambayo ilitokea hapa Kariakoo. Na ajali yenyewe ilikuwa ni kuanguka kwa gorofa. Ikumbuke kwamba gorofa hilo ni kwamba kuna watu ambao walikuwa wakiendelea na shughuli za hapa na pale kwa ajili ya kujipatia kipato kwa ajili ya kuendesha familia zao. Sasa wakati wakiwa katika shughuli kama hizo ndipo inatokea ajali ambayo imezua balaa na kuleta maafa hususan kwa taifa. Lakini kama kawaida yetu, serikali yetu tukufu inaongozwa na Mama Samia, kwa kweli imekuwa ikifanya jitihada, imekuwa ikifanya bidii kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa ni wazima na wanaweza kuokolewa na hata kurudi kutunza familia zao. Sasa tangu zimepita wiki 2 na siku kadhaa, leo nikasema ngoja nitembelee hapa kwa ajili ya kukuonesha wewe mtazamaji wa ZBTV nini kinaendelea hapa Kariakoo mara baada ya uokoaji, alafu na zile siku zilipoisha za uokoaji nini kimeendelea. Ni kwamba kinachoendelea hapa Kariakoo sasa hivi ni kwamba ziko zinatolewa yale mavifusi ambayo yalianguka kwa chini. So serikali imeweza kuleta greda kwa ajili ya kuinua na kulisafisha ili eneo ili shughuli zingine pia ziweze kuendelea, kwa sababu noi kwamba kitu kimeshikwisha kutokea na juhudi kubwa, bidii kubwa imeshafanywa na serikali, na kiukweli mimi nitakuwa sehemu ya wadau ambao wataendelea kuisupport serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwani kiukweli ukifika hapa Kariakoo wewe endelea tu kusimuliwa na kusikiliza kwa rafiki yako, lakini wewe ukifika hapa Kariakoo nafikiri utagundua ninachoongea ninamaanisha nini. Kiukweli kazi kubwa imefanyika hapa, na tuendelee tu kuiombea taifa la Tanzania, Watanzania kwa ujumla, tuendelee kuwaombea wenzetu ambao wamekutwa na ajali hizo, hususan wanafamilia wakae katika matumaini ya kuendelea kumwamini Mungu, wale ambao ni majeruhi kwamba watarudi na watakaa vizuri, lakini pia wataendelea kwenye shughuli zao.
Sasa bonyeza neno lililoandikwa subscribe ili siku ya kesho nimepanga kukuletea video ambayo ikionyesha kule chini mara baada ya magreda kwenda kuchimbua kule chini nini ambacho.